Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, yeah. E bwana, mambo ni freshi, mambo ni poa, mambo ni moto, mambo ni safi sana. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe ili kuendelea kupata update zote mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo Music na masuala yote ya artist, kuhusiana na masuala ya artist yote Bongo na Afrika nzima ya kwa ujumla. Kama bado hujasubscribe, tafadhali usisite sasa kusubscribe now. Okay, habari kubwa bwana ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya wa music wa Tanzania. Tunamzungumzia Harmonize Konde Boy Konde Gang. Bwana, kiukweli jamaa ameendelea kupata heshima na nafasi kubwa sana katika jamii. By the way, ni namna fulani hivi ambavyo ameibuka namna ya kutokutarajiwa, umeona. Ilikuwa ni kama utani utani, lakini by the way imekuwa ni fresh sana kwa upande wake Harmonize, umeona. Bwana, kikubwa ni kwamba katika pande za Nigeria ni kitu ambacho kimetokea ambacho hakikutazamiwa kabisa katika pande za Nigeria, katika nchi ambayo kuna wasanii wakubwa sana Afrika kama kina Davido, wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Aira, wakina wapo wasanii wengi, wakina Burna Boy na wengine na wengineo, lakini by the way Harmonize ameweza kupata nafasi katika hiyo nchi na kupenya. So katika eneo moja bwana, taarifa tulioipata kutoka hapo nchini Nigeria, katika mtaa mmoja umeamua kubadilisha jina ama umebadilishwa jina. Ni mafans wa eneo hilo, ni kwamba katika huo mtaa kuna mashabiki wengi sana, kuna mashabiki wengi sana katika huo mtaa. Ni kwamba huo mtaa ulikuwa mwanzoni unaitwa ni Olenyi Street. Sasa wameamua kubadilisha jina, wameuita ni Harmonize Street. Utaona kuna kibango hicho wamekiweka. Mwanzoni ulikuwa unaitwa ni Olenyi Street, lakini si this time now wamebadilisha unaitwa ni Harmonize Street. So ni hao ni mafans wa Harmonize, wanamheshimu Harmonize na kumpatia heshima yake katika mtaa wao. So inamaanisha kwamba ama katika mtaa huo kuna mashabiki wengi sana ama Harmonize ana mafans wengi sana katika eneo hilo katika eneo hilo, yes, la hilo Olenyi Street ambayo kwa sasa wanaita ni Harmonize Street. Inapatikana katika jiji la Lagos, umeona, ni katika jiji la Lagos nchini Nigeria. So hii ni big up sana kwa Harmonize kuweza kupata kuheshimika na kuheshimiwa namna hiyo. So ni fursa kubwa sana na ni heshima kubwa sana kwa msanii. Haya ni mambo ambayo yaliwahi kumtokea ni kama Michael Jackson, umeona? Michael Jackson alikuwa anapata heshima kubwa sana, so this time na kwa Afrika Harmonize amekuwa akipata heshima kubwa sana. So hongera sana kwa Harmonize, hongera sana kwa mafans wa Harmonize, na kama bado hujasubscribe tafadhali subscribe na kuendelea kucomment, kumpa big up msanii wako Harmonize, yeah.